Piga nyungu. Mheshimiwa Chief Secretary, waheshimiwa mawaziri, viongozi mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, viongozi wengine mliopo hapa, asalamu alaykum. Mengi yamezungumzwa, lakini na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mlioteuliwa kuanzia naibu waziri, katibu tawala, mabalozi watatu pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TAKUKURU. Nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi. Ninajua kila mmoja wenu alikuwa na nafasi fulani kwenye siku za nyuma. Nendeni mkajitathmini, mkajue katika nafasi hizo zingine mlikosea wapi na ni wapi mnakwenda kujirekebisha. Nendeni mkachape kazi. Narudia tena, nendeni mkachape kazi. Hizi ni kazi za watu. Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza hapa, lakini napenda niseme kwa dhati kabisa, Waziri wa Afya anajituma kweli kweli, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika swala hili la corona alisimama kweli. Kuna wakati fulani nilikuwa namuona kama anasimama peke yake kwenye wizara. Yeye sio doctor, sio professional doctor. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu mwanasiasa anasimama peke yake kuzungumzia professional ya udaktari, wasaidizi wake wote waliopo pale ni madaktari, huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka. Kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8. Iwe saa 8, iwe saa ngapi. Na unapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana. Anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana. Umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama. Lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu. Lakini kwa mfano wewe More, kule jimbo lako uwe na hospitali ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari na uko naibu waziri, maana yake unastahili. Message sent. Solidarity starts home as well. Kwa hiyo unapopelekwa jukumu lazima utimize wajibu. Nilifanya mabadiliko hapa ya Kamishna Jenerali wa Immigration. Yule bwana si yuko hapa leo, hayupo. Anafanya kazi. Anafanya kazi. Wa magereza, sorry. Samahani mama, nimekosea. Lakini na wewe unafanya kazi. Yule wa magereza yule, mara unamuona anapiga koleo, anamwaga mchanga kwenye tipa na wafungwa. Lakini katika kipindi cha miezi 3 hajaomba hela ya kulisha magereza kutoka serikalini. Wale waliokuwepo wa vyeo vyeo walikuwa wanamsumbua sumbua kidogo, akaandika barua huku napo ikachelewesha chelewesha. Baadaye nikamwambia Chief Secretary, shughulikia leo. Nafikiri umelishughulikia.
Wale mmeshawahamisha, si ndio? Wale walikuwa wanavuta vuta kamba, makamishna fulani akasema toa hapo. Anafanya kazi. Nasema anafanya kazi. Hapo magereza ameshapanda mpaka mikorosho. Unajiuliza wewe, waliokuwepo hawakuona kwamba hapo unaweza ukapanda mikorosho na ikaota? Sikusemi kasiki, lakini ni lazima niseme ili kusudi tunakoenda tukatimize kweli yale ambayo tunatakiwa kutimiza kwa ajili ya Watanzania. Mtu anayekupenda anakueleza, mtu ambaye hakupendi hakuelezi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ninyi mabalozi watatu mlioteuliwa mtakwenda kufanya kazi. Mmepelekwa kwenye nchi ambazo ni very strategic. Kenya, Msumbiji ambaye atakuwa mwenyekiti wa SADC kuanzia mwezi wa 8, Algeria ambao ni marafiki zetu wa miaka mingi. Kafanyeni kazi ili hayo aliyoyazungumza Mheshimiwa Waziri yakatimizwe. Watakukuru hivyo hivyo. Umeakti kwa muda mrefu. Sasa usiende ukalala kwamba umeshaupata ukurugenzi mkuu sasa unikustarehe. Hapana. Nenda ukafanye kazi ili haya yanayosumbua wananchi wa kawaida, rushwa nini, endelea kazishughulikie kwa nguvu zote. Ninyi mlioteuliwa hapa, wale wa nyuma wote wanastahili kupewa nafasi hizo, lakini ninyi mmefanikiwa kwa wachache. Lasi, nenda ukafanye kazi yako. We ni mchumi, sasa tunataka uchumi wa mkoa wa Pwani ukapande kweli kweli. Kaa tu. Mimi ni matumaini yangu kweli mtakwenda kufanya kazi, tumewaamini na mkatimize hayo ambayo yanastahili kutimizwa. Mengi yameshazungumzwa, pongezi tumeshazitoa, labda na mimi nizungumze tu machache mane yafuatayo.